Hallelujah. Hallelujah. God is good all the times. Tuko katika mfululizo wa somo linaitwa Lewiatan. Ni somo linalotuingiza kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, kuna wakati Biblia inasema kuna wakati wa kukusanya, kuna wakati wa kutawanya, kuna wakati wa maombi ya rehema na kuna wakati wa maombi ya vita. Maombi ya vita yanaombwa wakati gani? Ni wakati ambapo unatakiwa upate haki yako na mbingu inakuwa imeachilia haki yako, lakini kunakuwa kuna forces ambazo zinaleta uonevu wa kiroho ili kuchelewesha haki yako. Wakati wa uonevu wa kiroho sio wakati wa maombi ya rehema, ni wakati ambapo yanatakiwa maombi ya kuenforce peace, ya kulazimisha amani katika eneo fulani. Na nimekuwa nikifundisha kwa series somo la Lewiatani jinsi ya kushughulika na roho ya nyoka katika ulimwengu wa roho, roho ambayo inashindana na mwanadamu katika ulimwengu wa roho, inayozaa matokeo ya kimwili, ambayo kwa sasa tunajifunza roho ya nyoka ambayo ni roho ya uongo na ya usaliti na inayozuia njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Musa alipotaka kutoka kwenye miliki ya Farao, Farao alimpinga kwa nyoka. Musa akageuza nyoka, akageuza fimbo kuwa nyoka, na Farao akaita waganga, hawakufanya kingine, wakageuza fimbo kuwa nyoka na wakapinga njia ya Musa kwa nyoka. Kuna mara nyingi sana njia ya mwanadamu ya mafanikio inapingwa na roho ya usaliti, inapingwa na roho ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Yuda Iskarioti wakati anamsaliti Yesu ili auawe, shetani alikuwa ajui kifo cha Yesu ni ukombozi wa wanadamu. Shetani anapomsindikiza Yesu kwenye mauti yake, anajua anapokufa ndio mwisho wake, lakini kumbe kifo cha Yesu ndio kufufuka kwake na kwa kusambaa kwa injili duniani. Bwana Yesu asifiwe. Injili hiyo imeeleweka? Nasema injili imeeleweka? Njia zako hazitakiwi kuongozwa na hisia zako. Njia zako zinatakiwa ziongozwe na Mungu aliye ndani yako. Wafilipi 2:5 inasema iweni na nia ile ile kama alionayo Kristo. Nia alionayo Kristo ilikuwa kutimiza mapenzi ya Baba yake, na nia ulionayo wewe iwe kutimiza mapenzi ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nia yako ikiwa siri, njia zako hazitajulikana. Lakini nia yako ikiwa wazi, kila unalolifata kulifanya linajulikana kwa sababu ya ulicho nia ndani. Nia yako ikijulikana na adui, njia yako imejulikana na adui. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna watu wako expressive sana, hawawezi kuficha mambo maadamu amepatikana mtu wa kuongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, kwa hiyo unapanga nini sasa hizo? Ambia ehe, mwanangu nataka nimhamishe shule aende angalau ya Kiingereza, nina akiba kangu ka 600,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajulikana, ukipita nje unasema yule ana akiba ka 600,000. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yako yakiwa siri, njia zako zikiwa siri, adui hawezi kushambulia. Wengi tumedanganywa kwamba shetani anajua mambo yote. Shetani hajui yote isipokuwa yale ambayo tumeachia upenyo wa yeye kujua. Only God is all knowing. Mungu peke yake ndio anayejua yote. Only God is omnipotent and omnipresent. Omnipresent maana yake Mungu yuko kote, lakini shetani hayuko kote. Yamkini ulipokuwa unaomba kwa siri kwa lugha, shetani hakwepo, lakini aliusikia mpango wako ulivyokuwa unaongea na simu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo injili na mbona watu leo wamenikazia sana macho? Hey. Bwana Yesu asifiwe. Mbona macho yamekaza sana? Nasema leo namuongelea Lewiatan anayezuia njia. Ni mara nyingi sana ulitaka kuchukua hatua fulani, lakini njia ikapingwa. Ukajua kabisa hichi kitu ni stahiki yangu, lakini njia yangu inapingwa. Na ukaona kabisa mazingira yanaonyesha kwamba kila mtu yuko kinyume na mimi, lakini this is what I deserve. Na mwisho ukaikosa. Lakini ni kwa sababu yuko nyoka apingaye njia. Hauhitaji maombi ya rehema sehemu hiyo, unahitaji maombi ya kuenforce peace, ya kulazimisha kitu kitoke kwenye njia. Yakobo alikuwa anabariki watoto wake, na akaja mtoto wake aliyeitwa Dani, akamwambia Dani, utakuwa muhukumu, utakuwa nyoka njiani uking'ata visigino vya wenzako. Maana yake mzee yule alikuwa anaachilia laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Vipingamizi vya roho ya nyoka kwenye maisha ya wanadamu Ni matokeo ya ibada fulani zilizowahi kufanyika kwenye familia hiyo hiyo kipindi fulani cha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel 18:20 inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata urithi uovu wa babaye, wala baba hata urithi uovu wa mwanaye. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wa mwovu utakuwa juu yake. Nini maana ya hilo andiko? Maana ya hilo andiko, unapoishi toba, hauishi ya mambo yaliyopita katika wakati wako uliopo. Wengi sana wako hai leo na wanaishi na wanatembea, lakini bado hawajaanza kuyaishi maisha yao. Wanaishi wakati wa waliopita ndani yao ambao wapo sasa hizi. Na hauwezi ukauona utimilifu wa maisha kama unaishi mambo ya aliyepita. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Jamani, mpo hapa ambao mmerithi majina ya babu? Labda babu alikuwa anaitwa Kaijage. Bwana Yesu asifiwe. Mmepita wewe, baba akaitwa Robert Kaijage. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Kaijage, jamani, sina Kaijage nayemjua. Bwana Yesu asifiwe. Kama Kaijage huko hapa unisamee, ni jina limenijia tu mdomoni. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa na wewe unazaliwa unaitwa Kaijage, na babu alikuwaga mpweke sana. Lazima maisha ya aliyepita yapambane na njia yako. Kila utakapopita, cha kwanza kitakachokupokea ni upweke kutokana na majina ya kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mbatizaji wakati anazaliwa hajapewa jina, mama yake akaulizwa mtoto aitwe nani? Mama akataja jina jipya, akasema mtoto ataitwa Yohana. Watu wakakataa, wakasema hawezi kuitwa hivi kwa sababu kwenye koo yao hakuna mtu anaitwa hayo majina. Umetaja kitu kipya Yohana, what is the meaning of John? Wakasema tumuulize baba yake, maana hii sio kawaida, lazima kutokee mirathi ya jina. Lakini kutokana na kusudi alilolibeba Yohana, alitakiwa kuja na jina mpya, maana jina limebeba mfumo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukamwombea mtu roho ya nyoka iondoke, na Mungu anakupa instruction, anakuambia uhalali wa ile roho ya nyoka umetokana na jina la kurithi. Wenye majina ya kurithi, mkumbuke leo kwamba kuna jina lipitalo majina yote linaitwa Yesu Kristo, ambalo likivuvia jina lako, mirathi ndani ya jina haiendelei kukufuatilia. Hiyo injili imeeleweka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Jina linaweza likabaki kama jina, lakini ukishabatizwa katika jina la Yesu, jina la kale limepita na expression ya lile jina. Wacha nikupe ushuhuda. Alikuja mtoto hapa kumwombea, na ni mwizi, ni mtoto mdogo lakini anaiba. Nilipomwombea nikaambiwa ndani sababu ya wizi wa mtoto ni jina alilorithi, aliyemrithi ameuawa. Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza familia pale pale, wakashtuka, na waliposhtuka wakakonfirm kwamba kweli hili jina aliwahi kuwa nalo mtu na hakuwa na mwisho mwema, lakini alikuwa na ile tabia ya wizi. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa na ile tabia. Wangapi wamejaribu ku research majina yao yalitokana na nini? Ni nini ilikuwa sababu ya wazazi kutoa aina fulani ya jina? Tunaweza tukaomba toba, lakini kama hatukuliombea jina, njia ikapingwa. Leo namzungumzia nyoka apingaye njia. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka anayesimama mbele ya njia anaweza akapata uhalali, ndio maana unashambulia na kushambulia, lakini bado katika ndoto utamuona ana claim kuendelea kuwepo kwenye eneo kwa sababu ana uhalali. Yohana alikuwa anazaliwa kwa ajili ya kumwandalia njia Kristo Yesu. Na alipozaliwa kumwandalia jina Kristo, angepewa jina la kurithi, angerithi kitu kilicho ndani ya jina. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji akaja bila jina, lakini malaika alitoa instruction miezi 9 iliyopita, wakasema tukamuulize babaye. Baba wakati anaandika chini John, kinywa kinafunguka pale pale, mtoto akapewa jina jipya, akabeba kusudi jipya, kwa sababu alikuwa ni mtengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama injili inaeleweka, lakini katikati yetu kuna watu watengeneza njia ili mwingine aje kupita, na kuna watu mlitengenezewa njia na bado mnashindwa kupita. Hii injili inaeleweka jamani? Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, hamna hapa watu ambao wazazi wao kuna njia walizitengeneza lakini watoto wamezishindwa? Hamjawahi kuona mzazi alikuwa tajiri sana, alikuwa tajiri sana, alitengeneza sana sana njia, lakini mwanaye amekuja, kila anapojaribu kugusa ni kama password zinamkataa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kuachiwa password. Kweli ameachiwa conviction, ndio maana anajitahidi sana, lakini password zimemkataa. Ni kwa sababu gani password za lile eneo zimemkataa? Ni kwa sababu baba alikuwa na kodi yake ya kufanikiwa, na wewe umekuja na kodi yako mpya ya kutaka kufanikiwa katika eneo lile lile. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja katika eneo lile lile na unachopingwa ni aidha kutengeneza njia ama kupitia njia ambayo ilishatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, si mnajua kwamba kuna watu saizi wanatakiwa waipitie njia ilishatengenezwa na wao wanatakiwa wapige hatua kwa haraka zaidi. Wengi katika matajiri wakubwa unaosikia, unaambiwa utajiri wao umedumu katika familia vizazi vinne nyuma. Yeye anauendeleza lakini na ubini ule ule. Bwana Yesu asifiwe. Na labda familia yako imedumu na umaskini vizazi vinne vilivyopita, na sasa umefika wewe unataka kuukatisha. Lazima uelekezwe na Mungu mwelekeza njia. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 20:15, msomaji wangu.
Kitabu cha Ayubu sura 20 mstari wa 15. Nitasoma.
Amen.
Amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anaongea hapa katika maombolezo yake, lakini katika maombolezo haya anaona maono kwamba kuna roho imemeza mali, na roho iliyomeza mali ilienda kumjadili Ayubu kwenye ulimwengu wa roho. Ilikuta siku mbinguni kuna kikao, ikamjadili Ayubu ili ipewe uhalali wa kumeza mali. Ndipo lilipozaliwa jina mshtaki. Shetani akamshtaki Ayubu mbele za Mungu, na Mungu akamwachilia shetani mandate, akamwambia nenda kashike mali. Lakini Ayubu anatabiri, anasema amemeza mali nani? Joka, lakini ataitapika. Anasema Mungu ataitoa tumboni mwake. God is good all the times. Hii injili inaeleweka? Mbona leo naangalia macho makali sana? Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, mnanielewa? Nasema hivi, katika maombi yako ya deliverance uwe na maombi sio tu ya kusema Mungu akupe, uwe na maombi ya restoration. Ukianza kuomba restoration, lazima Mungu afunue kitu gani alishakupaga alafu ukakipoteza. Ukishajua ulichokipoteza alichokupa, namna unavyoomba ni ujasiri wa tofauti. Ujasiri wako unakuwa wa tofauti kwa sababu ulishapewaga. Nilikwambia neno restore limetoka kwenye neno store, maana yake kuna kitu Mungu alishakupaga kiko ndani yako, na ndio maana unaona kabisa uwezekano wa wewe kukimiliki upo, lakini hakipo katika miliki yako. Leo unahangaika mtakatifu na uchumi. Watakatifu, kanisa limepigwa kwenye eneo la kuweka akiba. Watu wengi wanaoliitia jina la Mungu hawaweki akiba. Ni mbaya watu kuokoka na kumtumikia Mungu wa abundance, lakini tunaishi hand to mouth. Hand to mouth ni maisha ya kupata na kula. Ndio maana kipindi fulani tukawa tunaomba tusiwekwe lockdown, kwa sababu watu hawakuwa na akiba. Watu hawana nguvu ya kuweka akiba. Roho ya kupinga watu kuto kuweka akiba ni roho ya Lewiathani, roho ya nyoka inayopinga watu wapate wale siku ziende. Lakini hayakuwa makusudi ya Mungu mwanadamu kuto kuweka akiba. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote usiye na akiba na kitu cha dharura, yoyote ambaye hana akiba, ujue kabisa haujaishi kile kilichoandikwa. Lazima katika maisha yako kama muamini kuwe kuna neno moja mpaka maneno saba ya Biblia ambayo yako dhahiri kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ziliwatokeeni zilizogawanyika kama ndimi za moto. Nani kawahi kuona ndimi za moto toka kaokoka? Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Nani kajazwa Roho Mtakatifu? Biblia inasema Ayubu alikuwa na mali mingi. Nani ana mali mingi? Watakatifu, lazima kuwe kuna maandiko ya Biblia ambayo yako evident kwenye maisha yako. Na kufundisha hichi kitu, nenda kakifanyie kazi, utakipenda. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kakijaribu, utakipenda. Katika vitu ambavyo vitakusaidia ni kumeditate kwenye neno la Mungu.
Hakikisha kuna andiko moja ambalo haliishi kwenye Biblia, linaishi ndani ya moyo wako, ndani ya spirit yako, muda wowote linatembea back and forth. Bwana Yesu asifiwe. Linakwenda na kurudi, na hautakuwa na appetite ya kufuatilia mambo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likipata expression ndani ya moyo wako, vitu vilivyofichika havichukui muda. Kanisa, nimeeleweka hapo? Nasema unajua njia za Mungu hazichunguziki. Kwa hiyo ili uweze kuzipita njia za Mungu lazima Mungu awe amekujaa. Usipojawa na Mungu huwezi ukaielewa njia ya Mungu. Akijaribu kukuelewesha njia yake hauwezi ukaipitia, lazima utachagua ya kwako. Ili uiamini njia ya Mungu lazima Mungu anayekuaminisha ile njia awepo njiani na awepo ndani. Hii injili inaeleweka leo? Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, umeshawahi kuona Mungu anakwambia chukua vitu nenda kakae barabarani uza? Nao nasema hapana, hii haifanyikagi hivi, nitaviweka kwenye mtandao. Mungu anakwambia hapana, toka nenda barabarani, fanya moja mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe unapinga, unasema hapana, there is a better way, mimi najua njia iliyo sahihi zaidi. Na Mungu anakwambia fanya hivi. Mkishabishana mara tatu anaacha, ananyamaza, maana njia zake yeye hazichunguziki. Ili uitii njia ya Mungu lazima kuwe kuna kiwango cha kumfahamu Mungu ndani. Kiwango cha kumfahamu Mungu kinatokana na kujua namna ambavyo anashughulika na watu wake. Mungu amejiexpress kupitia history inaitwa Biblia. Ukisoma Biblia, ukilisoma neno lake, kuna vitu utavijua na uongo wa shetani utauona katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Uongo na mashtaka ya adui. Adui haipingi njia ya mtu pasipo kumtangulizia mashtaka. Hapo nimeeleweka jamani? Nasema nyoka ili apinge njia yako lazima awe aliwahi kukushtaki. Mashtaka yanatokana na ibada fulani ambayo aidha ulifanya mwenyewe ama alifanya mtu mwingine. Watu wengi wanakuja kwenye counseling pale, mtumishi, njia zimefunga, uchumi hauonekani, moja mbili tatu, na zoom. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ana zoom na jicho lake na muona yule yule mtu yuko anafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Anarudi kinyume nyume chacha, naambia sawa, lakini ulienda sehemu fulani. Madhabahu ya kiganga unapokwenda, kuna sehemu ya nafsi yako inashikamana na ile madhabahu. Kuna sehemu ya hatima yako inashikamana na ile madhabahu. Ukitoka pale physically, spiritually kuna kitu umeacha. Sehemu yoyote unapotoa sadaka panaweza kudetermine kesho yako, panaweza kuizungumza kesho yako. Sasa umetoa sadaka pale, alafu unahisi Mungu atatenda kwa sababu wewe umezira. Hapana, Mungu hafanyi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haimizwi kufanya kwa sababu mwanadamu kazira. Mungu haimizwi kufanya kwa sababu wewe umechora mipaka kwamba okay, anytime from now nitafanya chochote kitakachonijia. Kwa hiyo unahisi Mungu atatenda hivyo. Lazima patangulie toba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utatanguliza toba ili ujue anayekupinga kwenye njia amepata uhalali gani. Shetani hatoki kuzimu tu bila sababu akapinga njia ya mtu pasipokuwa na uhalali ambao umetengenezwa na mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, injili imeeleweka? Jamani, mmewahi kuwasikia watu ambao wao wanayaona kabisa mashetani? Yaani wao hawaoni malaika, wao wanaona balaa tu. Ajali ikitaka kutokea wataona, harusi ikikaribia hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Kikikaribia kitu kizuri hawezi kujua, lakini ni balaa juu ya balaa juu ya balaa, wao wanaziona zote. Maana yake jicho lake la kiroho limepandiwa mbegu ya uharibifu. Ana jicho kweli la kiroho, lakini mbegu iliyo nyuma ya jicho ni mbegu ya uharibifu, ndio maana haioni jema. Umewahi kukaa na mtu akakwambia, mimi mtumishi naona mabaya tu, mimi nikiota mtu anakufa mpaka naanza kulia mapema, kwa sababu lazima afe. Kinachokufanya uone sio Mungu. Mungu hakuonyeshi ili atende awaumize watu. Kinachokuonyesha ni mbegu ya uharibifu. Mbegu ya uharibifu inapandwaga na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ya uharibifu ilipandwa ndani ya Eva kwenye bustani ya Edeni alipoambiwa ati Mungu amesema. Ile ati Mungu amesema ni kujaribu kutingisha ukweli na uthabiti wa alichokisema Mungu dhidi ya anachokisema shetani, na pale pale mwanamke akadanganyika. Na ndicho kinachoendelea mpaka leo. Lazima atangulize mashtaka, ashtaki unachokiamini, ashtaki unachokitumaini, ama amshtaki Mungu wako ili wewe ubaki peke yako akupandie mbegu.
Hiyo injili hapo imeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ukiona unaombewa na kuna roho ya nyoka ina manifest, sio zote umetupiwa. Nyingi katika hizo zimepata uhalali, kuna mwanya uliachiwa. Ndivyo tulivyoambiwa kwenye Mhubiri 10 mstari wa 8 kwamba yoyote anayechimba shimo atatumbukia ndani yake, na yoyote abomoae boma nyoka atamuuma. Maana yake kuna sehemu boma hakubomoa mtu baki, ulibomoa wewe. Ulipobomoa lile boma lazima ujue ni wapi, ni kisiginoni, ni kiunoni ama ni begani. Utakapojua tundu lilipo ndio utajua namna ya kuziba. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuaga na maombi ya toba mara nyingi sana, lakini katika toba huwezi kuwakuta watu wanaomba toba kwa ajili ya watu waliowaumiza wao, lakini wanaomba kwa ajili ya wale ambao wamewaumiza wao. Si hapo kama nimeeleweka? Huwezi kumkuta mtu anasema Mungu naomba unisamee kwa ajili ya watu wote wanaolia kwa ajili yangu. Kama kuna mtu anajaribu kupona moyo kwa sababu ya niliyomfanyia, ninaomba unisamee Yesu ili nipige hatua. Ukuti katika watu 10 utakuta 9 hawaombi hayo maombi. Wengi, Baba nisaidie, aliyenitenda umpige radi, umsambaratishe. Ndio maana hawasambaratiki. Bwana Yesu asifiwe. Hawasambaratiki kwa sababu wewe mwenyewe kuna watu umeumiza. It's two sided. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameumia kwa sababu ya wewe ulichokifanya, wanajaribu kurecover sasa hizi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tumekuwa tukiangalia shilingi kwa upande mmoja. Sasa Mungu akakufundishe sasa hizi kumtoa nyoka kwenye njia kunahitaji uchunguze kwanza, ufanye self evaluation. Uchunguze katika ndani yako wewe. Nikukumbushe, Elisha alikufa, lakini alikuwa na nguvu za Mungu mpaka kwenye mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zinakaa ndani ya mtu mwenye maombi ya toba, mwenye maisha ya toba. Amina. Mtu mwenye utimilifu unatokana na maombi ya shukurani. Yaani mkiona mtu mambo yake yanatokea haraka haraka ni kwa sababu amejaa shukurani. Lakini kutembea na nguvu za Mungu kunahitaji maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo injili imeeleweka kweli? Isaya 55 mstari wa 8. Isaya 55 mstari wa 8.
Kitabu cha Isaya sura 55 na mstari wa 8. Nitasoma. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Rudia.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ili wewe uiweze kuipita njia ya Bwana lazima uingiziwe wazo la Bwana. Mara nyingi sana ukiona umekata tamaa ni kwa sababu kuna wazo lilitangulia. Wazo la kukatisha tamaa linakupinga usione njia. Watu wengi sana leo wanataka kufanya biashara lakini hawajui ipi. Watu wengi wanataka kuingia kwenye mahusiano lakini hawajui na nani. Watu wengi wanataka kuchukua hatua lakini hawajui ni hatua ipi. Kwa hiyo wanasema inabidi tu kitu kifanyike hapa, yaani sielewi, lakini kuna kitu tu tunatakiwa tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Usipoelewa cha kufanya hautafanya kitu. Usipojua hatua ya kupiga hautasogea na hautafanya self evaluation kama umepiga hatua ama unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa kiroho hakuna kukaa hivi stagnant. Usipoenda mbele basi unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu hapo mmenielewa? Nasema kwenye ulimwengu wa roho hakuna kutulia hivi eti sia mimi niko tu vile vile, yani siombi, sisomi neno, sifungi, no. Kwenye ulimwengu wa roho usipopiga hatua kwenda mbele basi unarudi nyuma. Ndio maana ukiyapima maisha yako unapoacha mahusiano na Mungu kidogo kidogo, wewe ni mshahidi, unajua kuna vitu vinapungua. Lakini sisi unasema nipo tu, yani saizi mniache tu, toka tumegombana mimi nipo tu, siombi, sisomi neno. No, kidogo kidogo kuna kunyonywa kunatokea ndani yako, spiritual drainage, kuna nguvu zinakuacha. Kila unaposonga mbele unazidi kuondokwa na imani. Ndio maana yule aliyekuwa anaamini juzi anaomba mpaka anagaragara, leo unamkuta watu wanaomba anapiga miayo. Ni kwa sababu gani? Hakubaki stagnant, alikuwa ana backslide. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukitoka katika reli ya Mungu wanaita ume backslide.
Kubackslide maana yake umerudi nyuma na unaendelea kurudi kidogo kidogo mpaka siku ambapo utaamua kustep tena forward, upige hatua kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiendelea kuona nyoka kwenye njia unayoiendea, hautabaki pale pale kushangaa. Lazima utajikuta unarudi nyuma. Lazima utajikuta unatoka pale. Watakatifu, vitendea kazi vyako, vitu vinavyokutambulisha, credentials kwa ujumla, ni vitu ambavyo ulimwengu wa roho uko navyo makini kuliko wewe hapa ambavyo uko navyo makini. Vyeti vyako una umakini wa kuvifanyia lamination na kuvificha kabatini, lakini kuzimu ina umakini wa kuvifuatilia na kuvitia giza sehemu ile ambapo ulitakiwa uitwe uonekane haupo. Ukisikia Ayubu anasema amemeza mali ataitapika, mali iliyomezwa haikumbukiki. Biblia inasema Ayubu hata wajakazi walimshutumu, watu ambao walikuwa chini ya subjection yake wakaanza kumuona hafai. Roho ya kutokukumbukwa inatokana na ulimwengu wa roho uliomeza personality ya mtu, roho ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hii injili ya leo inaeleweka tena? Jamani, umewahi kuona watu wanakuambia basi sasa nitakutafuta. Nitakutafuta, alafu wanakusahau. Wakikutana wanasema aha, sawa sawa, naikumbuka kesi yako, nitakutafuta. Alafu ikipita tena ni hivyo mpaka miaka 2 ikipita, akikutana anasema aha. Maana yake picha yako wewe haina kibali, muonekano wako hauna kibali kwenye soft copy za watu kichwani. Ukitoka hapa kimwili umetoka na kiroho, watu wamekusahau. Lakini Mungu akitaka kukuheshimisha, cha kwanza anasababisha ukumbukwe. Hii injili imeeleweka? Ukakumbukwe kwa jina la Yesu. Nasema ukakumbukwe kwa jina la Yesu. Mordekai alikumbukwa usiku kucha, mfalme akashindwa kulala. Na tamka wakati wako kwa kuwa umefika, wakati umepiga magoti unaomba, ukakumbukwe kwa jina la Yesu. Wakati ule ule, sijui kama unajua siri ya kuomba usiku wa nane. Ni vizuri kuomba saa 1, saa 2, saa 3, lakini unapoomba saa 6, 7 wengi wala. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio muda ulimwengu unafanya kazi kuliko kipindi chochote. Naomba uniangalie huku mbele, injili inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, ulimwengu wa roho unafanya kazi. Kuna siku nilikuwa nasikiliza redio, kuna kabinti kachawi kalikuwa katu, sasa ndo kameokoka. Anasema nilikuwa naenda kwenye makanisa yenye mkesha, nikifika saa 6 naruka nadondoka kwenye kanisa. Nikidondoka wainjilisti wanaanza kuomba. Ako kabinti kanasema wainjilisti wanakaombea kuanzia saa 6 mpaka saa 10. Saa 6 mpaka saa 10 pepo tu zinatolewa, wanazunguka kanisa lote. Anasema saa 10 ndio ninafunguka. Alafu akifunguka kana waaga, kanaambia katarudi. Kimsingi wanasema kuanzia saa 6 ile mpaka saa 10 ndio hivyo operations zinaendelea. Sasa ili watumishi wasioanga, ili zile roho za kichawi zisitembee, wanakaombea kale katoto. Kumbe ni kachawi ambako kanafanya mashetani yanaingia yanatoka, yanaingia yanatoka, anawapotezea muda. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, kuna uwezekano wa kuomba usiku ukaamka asubuhi umekumbukwa. Sijui kama unaijua hiyo siri. Unapoamka saa 6, saa 7, unapoomba saa 8, saa 9, unaamka na nguvu za kiroho, maana hayo ndio masaa panapofanyika spiritual transaction. Hapo pameeleweka jamani? Bwana Yesu asifiwe. Namtuma mtu unasema hivi, nenda leo nyumbani, amka masaa ya usiku, kaombe maombi ya Mordekai. Kaombe maombi ya kukumbukwa kwamba Asuero sasa anatakiwa akose usingizi. Hii saa 6 amke na ndoto inayomwotesha mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ya kuniota mimi kwamba ninatakiwa niwe nimefika pale ambapo yeye ananihitaji, lakini njiani nimepingwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinapinga biashara, ndio maana duka lina exist kichwani, lakini halitokei kawaida, kwa sababu kwenye njia kuna nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye njia kuna roho ambayo inapinga. Amemeza mali leo akaitapike kwa jina la Yesu. Aliyemeza biashara akaitapike kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, kwenye maombi haya kikazaliwe kitu, ikazaliwe biashara. Sio kawaida wote wanaotaka kukusaidia kusafiri. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kawaida mtu akisha kuahidi jema akaanza kupata homa, akaumwa, akajikuta anajiuguza na kile alichokuahidi wewe. Sio hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akinipa neema nitafundisha siku juu ya monitoring spirit, roho ambazo zinakufuatilia kila unachokifanya, kila unapoenda.
Sijui kama umeshawahi kuona unatoka ibadani na message inaingia, haya umeenda kanisani, tutakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuonyesha. Unapigiwa picha ingele kwamba umenichoma na mimi kesho nitakuonyesha. Wananyi ibadani wakati wako mbando. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya spying spirit, roho zinazofuatilia. Kwa sababu tracking spirit, roho hizo ukiziangamiza na ukaangamiza control tower za kichawi, hawawezi kujua ambapo upo, hawawezi kujua pale unapoelekea. God is good all the times. Wakati tunaanza kanisa mahali hapa, tulikuwa na counseling siku za Jumamosi. Nilivyokuwa nafanya counseling Jumamosi, nikawa nakaa pale, wakawa wanakuja watu hapa, hata wanne, siwajui wote, wamekuja kwenye counseling. Na wakati wa counseling wana mfukoni, wanaminya, wanaminya, wafanya counseling unachoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaminya afu wanaomba maombi, ananiangalia hivi, ananiambia Bwana Yesu asifiwe. Na sura hata ukiliangalia unajua kabisa Bwana Yesu apewe sifa. Nikalisikiliza, nikawasikiliza, nikawasikiliza, lakini Roho akaniambia mimi hii counseling haikuwa langu, ilikuwa huruma ya Yesu asifiwe. Usitumie huruma yako ukasema wa Mungu kwamba Mungu ameniacha naye. Asifiwe. Umekaa naye sasa hizi watu hawakumbuki, hakuna mtu anakusaidia. Nikaa pale nika counseling siku nzima, kumbe Bwana Yesu asifiwe. Jumamosi ijayo nikaja na huruma tena, nikapiga counseling robo tatu ya Jumamosi ijayo nikamwambia mtu kafiri. Bwana Yesu apewe sifa. Potea na sija counseling tena. God is good. Kama wapinga madhabahu hawawezi kuacha pinga wewe. Kama wapinga kuhani hawawezi kuacha biashara zako. Kuna nguvu katika maombi ya tembea. Hakikisha sehemu yako unaitembelea na ikanyaga. Sawa na Yoshua 1:3 kwamba pote nitakapokaga nimekabidhiwa, kabidhiwa nina damu ya Yesu. Kila roho iliyofunga kiwanja, mimi nimepokea password za damu ya Yesu ambayo inafungua kila roho. Ninafungua ili eneo kwa jina la Yesu. Eneo utanijibu, anga utanijibu katika jina la Yesu. It's good. Mungu akakujibu kwa jina la Yesu. Ma Mungu akakujibu kwa jina la Yesu. Wakatifu kimbizana ambalo linatembea saizi. Saizi watu wengi tunawahubiri kuinuka, lakini kwa kipindi tutakuwa tunahubiri maintenance tu, maana watu washainuka. Sasa kisikukute kipindi wewe unataka muinuko, watu wako kwenye maintenance. Utafika kanisani utaona injili kuacha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Neno liliwa lisali moja na nusu, alafu mwisho unajua ukionewa shetani unaona hasira ya maombi ya vita, eh? Ukionewa naona kuna hasira. Baada ya neno na Bwana akubariki na akulinde, akuangazie za uso wake. Amen. Wameniharibia siku. Yesu asifiwe. Wameniharibia siku. Yaani leo nitakiwa niwe napiga piga piga piga. Nije mpaka na maji ya glucose. Alafu nimemaliza maombi vile? Hapana. God forbid. Unakuja kumka kwa mtumishi, mtumishi ngongongo, naomba maombi. Hapana, neno ndio limpa maombi. Hicho kipindi kitakapofika usiachwe nyuma. Sasa hizi mtakatifu, hakikisha una muda wa kuombea njia zako. Njia haziombewi tu ukiwa una magoti, njia zinaombewa ukiwa na demonstrate. Fungua mashariki na fungua magharibi, popote penye giza ninajua kuna kitu kimejificha nyuma ya giza. Watakatifu, Biblia inatawapa hazina zilizositirika gizani. Wengi wenu mnalikimbia giza, hamjajua hazina zenu zipo ndani ya hilo giza. Huwezi kupata amina. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wakisikia wanasema shindwa na vunja, vunja, umevunja giza toka. Hapana, giza hatuingii gizani. Biblia inasema nuru ya gizani na giza litajitenga. Nuru inayowaka gizani ni maarifa na bidii. Ukiona giza kwenye ile kona, ujue nyuma ya ile giza kuna siri ambayo ukiijua kuna njia utakuwa umevuka. Biblia inasema nitawapa hazina zilizositirika gizani. Mara ngapi naombea watu hapa, naambiwa huyu eneo lenye giza kwenye maisha yake ni mahusiano. Maana yake nyuma ya mahusiano yake kuna treasure zake. Huyo akiolewa, akioa, ndiyo prosperity yake, na ndilo eneo linalomchanganya kuliko eneo lolote. Kuna mtu unaonyeshwa fremu ya duka, alafu nyuma ndani ya ile fremu unaona giza. Haimaanishi tusi, inamaanisha tuliondoe lile giza sawasawa na Isaya ilivyosema, tukazipate zile hazina ndani ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nuru itawaka gizani. Ni mara ngapi kumetoka giza na wewe ukashindwa kuelewa kwamba Mungu ananifundisha vita, Mungu ananifundisha niingie hapa ndani, nitawanye giza, nichukue hicho kitu kwa jina la Yesu. Isaya ya 60 inasema hivi, Giza litafunika uso wa nchi na nuru itakuangazia wewe. Sijui kama umeelewa, lakini tuko kipindi ambacho kina giza na watakatifu mmeangaziwa nuru, mnashindwa kuelewa kwamba katika hilo giza nyinyi ndio mnatakiwa kuwa nuru, mnatakiwa kuonyesha mfano, mnatakiwa kupiga hatua na humo ndani mkawavushe wengi. Familia yako ikikwama, watu wakikwama, kila kinachokwama kimekwamia gizani. Lazima ainuke mtu mmoja. Atakapoinuka ataliondoa lile giza. Akiliondoa lile giza, wengine watafata nyuma yake. Pioneers, mnakimbia sana majukumu. Wengi sana mnategemewa na nyinyi mnatafuta wa kumtegemea. Ndio maana njia haiwezi kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Familia yako, mama yako, ndugu zako wako sasa hizi wanasubiri. Biblia inasema hata viumbe, hata wanyama wanasubiria kufunuliwa kwetu sisi. Kufunuliwa kwa wana wa Mungu, maana yake hata ndugu zako wanasubiri utie huu msukosuko, utafute kanisa la kiroho ili ujifunze kuomba, uje mahali hapa upokee nguvu, upokee nuru, alafu ukitoka hapo uende ukawaangazie wao nuru. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo injili imeeleweka? Tukiwapa maiki hapa watu waseme wewe umefikaje hapa, cha kwanza kabisa una muda? Ambia ndio nao, nielezee. Kila mtu ana kisa chake kilichomleta hapa, lakini haujajua kwamba kile kisa kilitengenezwa ulimwengu wa roho, lakini Mungu alikusudia mema. Biblia inasema wamekusudia mabaya, lakini Mungu amekusudia mema. Ndani ya yale mabaya amekusudia akuandae wewe, awavushe watu kupitia wewe. The bad thing is, kila unapoomba it is always about you. Ndio maana mambo yako hayatokei kwa wakati, kwa sababu kila unapoomba ni kuhusu wewe. Lakini kumbe kuna kikombe cha familia ulikuwa unatakiwa ukijaze kwa hayo maombi yako, na utakapovuka wewe, kumbe wengine umewavusha huku nyuma. Yuko Rukwa, kumbe naye yupo kanisani. Yule aliyekwambia sikanyagi kwenye ibada, na yeye yuko kwenye ibada. Unasikia familia yote, kumbe tumeanza kuomba wakati hatukuambiana, lakini kumbe ni wewe ulikijaza kile kikombe. Ni wakati wa kujaza kikombe kwa jina la Yesu. Ni wakati wa kujaza kikombe kwa jina la Yesu. Ninaona utukufu wa Mungu unashuka, naliona anga liko wazi, utukufu wa Mungu unashuka. Napasikia hapa juu panatibuka, napasikia hapo juu panatibuka, na Yesu ananiambia wakati wangu umefika. Ninahitaji kuinua watu, watu ambao nitawahesabia lisaa lolote la siku, dakika yoyote ya siku, watu ambao watasimama, watahubiri kwa ujasiri, wataomba kwa ujasiri. Sio kila saa tutakayoomba tulikuwa tunaweza kuomba. Nikukumbushe, huu mwili hauna mpango wa kuomba, lakini roho ina mpango wa kuomba. Kuna kipindi mwili unakataa, lakini roho inakuhimiza ndani, kuna jambo linakuja baya, omba. Unashuka pale chini, usijikumbushe mambo mabaya. Kuna kujikumbusha mambo mabaya na kukumbuka mambo mabaya. Ukijikumbusha mambo mabaya lazima uache kuomba, lakini ukikumbuka automatic utapuzia, utaendelea kuomba. Usiache mtakatifu kwa jina la Yesu. Yesu amekaribia kurudi, anataka kujitukuza na atajitukuza kupitia vyombo vidhaifu. Yesu hatajitukuza kupitia watu tunaowadhania, atajitukuza kupitia wasiodhaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ibada isiyodhaniwa ndio inayoisha na utukufu. Familia isiyodhaniwa ndio inayoinuka kwa utukufu. Watu wasiodhaniwa ndio watu ambao Mungu anawatoa chini. Akitumia chenye nguvu hatashindwa kujitukuza kama Mungu, lakini akitumia kidhaifu, akitumia kilichokataliwa, ndio utukufu utamrudia katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka neema ya Mungu ya kuomba ikashuke juu ya kila mmoja, neema ya Mungu ya kusonga mbele katika wokovu, neema ya Mungu ya kumpinga nyoka katika njia ikashuke juu ya kanisa katika jina la Yesu Kristo. Yes. Neema ya Mungu ya kumshinda nyoka njiani. Nikwambie mtakatifu, kuna watu wengi sana wameshaota majini mahaba hawayaoni uso. Sijui kama unaelewa. Usipoliona uso jini mahaba, usipoona uso kinachokupinga, haimaanishi kina nguvu, inamaanisha kinaogopa kufunua identity yake kwa sababu ya identity yako. Kile kilicho ndani yako ni kikubwa kuliko kinachomdrive yeye. Ndio maana akishajifunua hana nguvu tena ya kukudhuru. Usiogope kwa sababu haujaona sura.
Usiogope kwa sababu haujajua chanzo cha haya unayopitia. Kitendo cha kufichwa chanzo ni kwa sababu una nguvu kuliko chanzo. Sijui kama injili inaeleweka. Watakatifu, kuna watu mpaka saizi wanatafuta hivi, hizi shida zangu zimetoka wapi? Hivi mimi nimefanya nini? Nisikilize, unafichwa na batalioni na kombania nyingi sana za kuzimu, zote zinapambana zikufiche tu, maana ukijua ni kama koki ya maji, one touch. Ukifungua mara moja ile koki imeachia, na ndicho adui anachopinga. Usipoziamini nguvu zilizo ndani yako hazifanyi kazi. Nataka nikwambie, Biblia inasema wanaoamini mito ya maji itatoka ndani yao. Mito haiwezi ikatoka kama wewe mwenyewe haujaamini. Sehemu yenye mito ni sehemu ambayo yenyewe kwanza imeamini kwamba mimi ni mkondo wa maji sahihi. Mimi naamini nipo kama mto Naili, natiririka na nitatiririka mataifa yote. Na nguvu za Mungu zikianza kutiririka juu yangu hazikomi, kwa sababu ufahamu wangu unazipokea. Ninaomba nguvu za Mungu zikashuke juu yako na ukazipokee na ukaamini kwa jina la Yesu. Kila unapotembea ukajue kabisa kuna nguvu ndani ya moyo wangu, kuna nguvu ndani ya fahamu zangu, kuna nguvu kwenye mikono yangu. Chombo cha usafiri nilichopo akitapata ajali kwa sababu mimi niko ndani yake, katika jina la Yesu. Wengi hapa ukipanda daladala ikiyumba, na wewe unapiga kelele kuliko wasiookoka. Unashika rasta zako, aliokoka nani na asiookoka nani? Kwa nini hauna uhakika kama utaimaliza safari wakati umefanana na Mungu ndani? Nasikia kutamka Wakolosai 1:15, tuna sura ya Mungu ndani. Tuliookoka tuna muonekano wa Mungu ndani yetu. Kila siku ya maisha yetu inafunua muonekano wa Mungu duniani. Rima shatarabasika. Nenda tena kwenye ile njia ulioshindwa, alafu ikanyage, mwambie yule nyoka atoke pale kwa jina la Yesu. Nenda tena, kisigino chako kina nguvu. Shida ni kwamba umeambiwa kisigino kina nguvu, lakini ukiona nyoka unawaza mauti, unasema nikimkanyaga aking'ata nimekufa. Nisikilize, nyoka huyu tunayemkanyaga ni nyoka wa kiroho ambaye tunamkanyaga kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Ukiona kwenye familia ugomvi umeanza, unajua sumu ya nyoka imepenya, unajitenga, unakwenda kwenye maombi, unasinya kile kichwa, unakisaga, unakitega na kiwiliwili, unatamka kwa jina la Yesu Kristo, sitakaa katika familia nikaiona inasambaratika, sitakaa kwenye ndoa nikaiona inasambaratika, kwa kuwa sikuumbiwa uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu havitaharibika kwenye mikono yako kwa jina la Yesu. Ndoa hazitakufa kwenye mikono yako kwa jina la Yesu. Natamka watakatifu, Mungu wa Israeli anayeishi ndani yetu sio Mungu wa kuharibu, ni Mungu wa kutengeneza. Ibada ya leo nasikia watu watachota maji, maji yaliyo hai. Nasikia watu watachota maji. Hata sasa watu wanachota maji. Kile kinachozuia yoyote ambaye anazuiwa kuchota maji, maji yaliyo hai, ile mito ikaanza kububujika sasa katika jina la Yesu. Mito ya maji ianze ndani yako. Mito ya maji yako. Chochote kinachokuzuia kikatwekatwe. Ukifika kwenye eneo unalotaka kulinunua, unalikagua, uchoti mchanga kichawi, unaweka mguu, unaliwekea stop kwamba nitakununua kwa jina la Yesu. Hii fedha nitaipata na hakuna mwingine atapanunua hapa katika jina la Yesu Kristo. Ukifika kwenye fremo ambayo umeishindwa, unaiambia nitakupata, maana nimekuja na sura ya Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Rakosikaria makoriandorobo rima shatarabakasikarabakoria. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kwenye hiyo miguu, Mtakatifu kwenye Roho Mtakatifu kwenye hiyo miguu, kamba inayozuia yule Lewiathani aliyekaa kwenye njia, aliyekaa katikati yake na ile kazi ya mamilioni, aliye katikati yako aliyotenda fedha nyingi, Yesu akamfunue sasa, ukamkabili kwa ujasiri, ukamkabili kwa ujasiri. Watakatifu, Biblia imesema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza, lakini ukiupima utukufu wa kule kwanza umetuzidi mbali. Mfalme aenda vitani, majeshi kule yana wanajeshi wanafika 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Wamesogea, wamezidi mpaka 30,000. Mungu anamwambia huku, angalia watakaopiga magoti kunywa maji, watakaolamba na mdomo. Wanapiga magoti watu 300, bado askari anaelekea vitani, sio kawaida.
Na wanaambiwa mnapokwenda kule vitani msipigane, imbeni nyimbo za kusifu. Hiyo sio kawaida. Walipokuwa wanasifu, maadui wakacharangana wenyewe kwa wenyewe mapanga. Ni nani amekushuhudia kwamba Yesu hawezi kufanya hivyo leo? Wakati unaomba ndani, wakapigana makombora wenyewe kwa wenyewe, wakatandikana wenyewe kwa wenyewe. Wewe umepiga nyimbo yako ya praise, umepiga nyimbo yako ya worship, uko ndani unasifu, unasifu na kuabudu. Kule nyuma wanashambuliana, wanashambuliana, mmoja anadondoka,
Wanakuja kukumbuka, aisee, tumepigana wenyewe kwa wenyewe. Ndivyo ilivyotokea. Bwana Yesu asifiwe. Ukuta wa Yeriko hawakupigana. Mungu alijua jeshi lao haliwezi kuikabili Yeriko. Sijui kama unajua, ulinzi mkubwa sana ulikuwa Yeriko. Jeshi la Israeli lingepata wakati mgumu sana pale. Ilibidi Mungu kutumia namna ambayo hawategemei. Na Yoshua amezoea vita. Yoshua haogopi vita, hata kama hana jeshi la kutosha, lakini ana embrace vita. Akaambiwa zunguka, huu sio wakati wa kupigana. Sijui kama unaelewa, kukiwa na nyoka njiani hautembei na akili zako, unasikiliza nini Mungu anasema. Mungu akasema zunguka Yeriko mara saba siku saba, alafu siku ya mwisho izunguke Yeriko mara saba, alafu pigeni tarumbeta, semeni tehila.
Mtakaposema tehila, yule nyoka Yeriko atadondoka. Ule ukuta utakapodondoka,
mtaumiliki mji. Bwana Yesu asifiwe. Usiende vitani kwenye ulimwengu wa roho na uzoefu wa jana. Yesu akisema leo vizia otea tokea nyuma, vizia tokea nyuma. Wengi tunaomba maombi ya vita, hatuna muda wa kuabudu. Ni lini umekaa na nyimbo za worship tu peke yake mpaka ukasikia unapotea kwenye worship? Ni lini umekaa kwenye praise mpaka ukaambia mtoto usiniongeleshe saizi na sifu?
Ni lini umekaa ukawa unaomba tu unasifia majina ya Mungu? Wewe ni Sabaote, wewe ni Shama, wewe ni Yire, wewe ni Mungu utoshaye, wewe ni Mungu uponyaye. Ninaomba juu ya CV yangu, ninaomba juu ya profile yangu. Ramasika riandorobokoria rimashatarabakoria sika, ninazitakasa kwa moto. Wakati unazitakasa jibu linakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwepo hapa saa 8 usiku naomba. Nilipokuwa naomba natembea, nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu imekuja unique sana, ikaniletea neno pa, na nilikuwa nimeacha notebook ndani. Nikakimbia nikaenda nikaichukua, nikaandika lile neno. Lile neno ndio key ya mimi kutembea kwenye kile ambacho Mungu anakitaka kwa wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno ndio key. Anaweza asiseme mengi, tumekariri kwamba naenda kwenye maombi, Bwana atasema. Unabeba linotebook kubwa, aongei. Ukimaliza maombi ndio anakuotesha ndoto. Mungu hataki tumkariri. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu tuliyemkariri sio Mungu. Mungu abadiliki. Mungu habadiliki, lakini njia zake hazichunguziki. Njia zake zinaweza kuwa mpya kila siku, na hivyo ndivyo ambavyo Mungu anajitukuza kwa watu. Usipomwelewa Mungu kwamba anafanya vitu vile ambavyo anakusudia, kuna kitu akiacha kufanya ndani yako unaweza ukadhani kimeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Baba, zamani nilikuwa nikiomba ninaota pale pale, leo sioti, rejesha, rejesha, rejesha. Kumbe kipindi hicho anataka ukishamaliza kuomba usome neno. Wengi mpo humu mnasema I want to hear God but you don't read the Bible. Sauti ya kwanza ya Mungu kwa mtu ambaye ameokoka ni neno lake kwenye Biblia. Soma Biblia na utamwelewa Mungu. Ukishaelewa kwenye neno utaielewa sauti yake. Sauti nyingi zimeniongelesha, lakini niliposikia ya kwake nimeitapu kwa sababu anaishi ndani. Ukamshinde nyoka kwa jina la Yesu. Nasema ukamshinde nyoka kwa jina la Yesu. Nisikie maono haya nayo yaona, alafu uende ukayafanyie kazi. Naona meza nzuri ni kama ya mninga, alafu juu kuna credentials za mtu. Kuna kama vyeti na CV naona hapo, alafu juu kuna nyoka wa kijani. Ninatamka kwa jina la Yesu, popote ambapo huyo mtu yupo,
ninatuma moto wa Yesu kamfyatue huyo nyoka. Ninatuma moto wa Yesu kafyatue hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Huyo nyoka aondoke na vitu vyako vikaonekane kwa jina la Yesu.
Tajiri ni mtu, utajiri ni mfumo. Mungu akakusaidie ukawe kwenye mfumo wa utajiri.
Hata ukikosa fedha, hata ukitoa ya mwisho, huwezi ukakosa, kwa sababu uko kwenye mfumo ambao Mungu anahakikisha supply zako za kimwili zinapokea kutoka rohoni na haukaukiwi. Bwana Yesu asifiwe. Haujamuona mtu anaweza akatoa hela yake yote, madamu amehakikisha gari lake lina mafuta, anaondoka na akirudi ana pesa tena, kwa sababu yuko kwenye mfumo wa kiroho. Uchumi ni mfumo wa kiroho. Ninatamka mfumo wa kiroho wa uchumi ukakulocate kwa jina la Yesu, ukakulocate. Watakatifu, tujifunze kumtumikia Mungu na toleo yetu. Mungu akikupa mfumo wa kiroho asiakakupa. Bwana Yesu asifiwe. Injili anaeleweka? Nasema injili inaeleweka. Macho yako yakatakaswe kwa damu ya Yesu. Macho yako ya kiroho yakatakaswe kwa damu ya Yesu. Napozungumza hivi, concentrate kuangalia rohoni. Kuna mtu ataona maono hapa hapa. Nachokiona sio mawazo, ni Mungu anakusemesha akakuonyeshe ni wapi unatakiwa kushughulika napo katika jina la Yesu Kristo. Akakuonyeshe ni kuta gani za Yeriko zinatakiwa zidondoshwe na kelele ya Tehila, akakuonyeshe katika jina la Yesu. Sijajua watu wa Yada nimewakataza, lakini sijawakataza. Mkisikia matamasha ya kiroho makubwa, mkisikia matamasha ya kusifu na kuabudu, mnaweza mkaenda mkasifu usiku kucha na mkaamka asubuhi pingu zimekatika. Kuna vitu umevikata katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana. Natamka kwa jina la Yesu, Mungu akubariki na akuinue. Baraka ni uwezesho wa kiroho. Natamka ukawezeshwe katika ulimwengu wa roho, ukayaone mazuio kwa jina la Yesu. Wengi hawajazuiwa na Mungu, wengi wamezuiwa na adui, na wakati umefika, wakati wa Mungu ukakuinue kwa jina la Yesu. Aina ya kitu Mungu alichoweka ndani yako kikaanze kukufanya uncomfortable, ukalisome neno ukajione ndani. Ninaomba Mungu akaigeuze Biblia yako kuwa kioo katika jina la Yesu Kristo. Kila anayesikia sauti yangu, Mungu akageuze Biblia yake kuwa kioo, akapoisoma akajione katika jina la Yesu Kristo. Uwe na hiyo tabia ya kumwambia Mungu, igeuze Biblia yangu. Ukiifunua utamwona Mungu. Mimi Biblia yangu ni kioo, ninaweza nikaifungua nikaona hapa nasemeshwa, hapa nakatazwa, hapa nazuiwa kutoka. Nikisoma neno najua saizi sitakiwi kutoka, natulia ndani. Ni kwa sababu nimejiona ndani ya neno. Vitu vinavyo kudefine vinaweza kukurudisha nyuma, lakini neno la Mungu haliwezi kukurudisha nyuma. Nimepata wapi somo la Lewiathani na napata maandiko ya Lewiathani? Lewiathani ni kwa sababu nilitulia wakati naomba, Mungu akaniambia open the word, nafungua neno la Mungu, ninaona Lewiathani, na Mungu ananiambia fundisha wiki mbili, wiki hizi zote fundisha, ponda kichwa cha nyoka, na natamka nyoka huyo ameshakufa kwa jina la Yesu. Huyo nyoka anayezuia uchumi amekufa kwa jina la Yesu. Ninatamka nyoka anayezuia njia yako, nyoka wa usaliti anayepiga vita ofisi yako amekufa kwa jina la Yesu. Kama Mungu anavyotafuta vyombo, shetani anatafuta vyombo pia. Usishangae ofisini mtu akakuchukia bila sababu. Wewe ni chombo kiteule kwa Mungu, na kuna mtu anaweza kuwa chombo teule kwa shetani, akateuliwa kukuona wewe tishio. Kila akikutazama akajua kama huyu ndio sababu yangu mimi kutokuonekana. Kutokea hapo akaanza vita na meza yako, akaanza vita na kiti chako, akaanza vita na mlango wako na we mwenyewe, kwa sababu ameshaingiliwa na roho ya nyoka. Lewiathani anafanya kazi kwa akili kupitia watu, kama kwenye bustani ya Edeni ambavyo alifanya kupitia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Adamu asingekuwa convinced na mke wake, asingekula tunda, anguko lisingeingia duniani. Angekuwa amekula mtu mmoja, lakini Adamu alimwamini mke wake kwa sababu alipewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alimwamini mkewe kwa sababu alipewa na Mungu. Ninatamka roho ya Lewiathani popote kwenye hema yako ikatoke kwa jina la Yesu. Roho yoyote ya nyoka ikatoke kwenye bustani yako kwa jina la Yesu. Roho yoyote ya vizuizi, vizuizi saba ambavyo viko mbele yako vikatolewe kwa jina la Yesu Kristo. Prosperity yako ikaje sasa. Ninasikia Mungu ananiambia kuna mtu mpaka dakika hii anatakiwa awe anaona sana katika ulimwengu wa roho. Ninatamka kwa mamlaka Mungu aliyonipa, utaona hata wakati huu ninapoongea. Unachokiona hicho sio mawazo, ni Roho Mtakatifu. Ninatamka ukaone sana sana. Your time has come in Jesus name. Muda wako umefika kwa jina la Yesu. Shetani anamwogopa sana mtu mwonaji. Ibada yenye maono inakuwa tofauti na ibada nyingine. Praise yenye maono inakuwa tofauti na praise nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Praise ambayo inaona.
Mchungaji anayeona sehemu ambapo pana jicho la kiroho panakuwa tofauti. Katika maono kuna nguvu, watakatifu. Nataka nikufundishe hichi, when you see vision you are imparted with power. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona maono umefanyiwa na impartation tayari ya nguvu. Bahati mbaya wengi tunaona maono afu tunaishia kulala. Umeona ule ugomvi kabla hujatokea, lakini ulipoamka ukapiga miayo, Mungu nimechoka, ukalala. Ulipolala kesho kibaya kikatokea. Mungu akakufundishe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu wa bodaboda alitugonga na gari fulani Outlander. Alipoigonga akaja kutuomba msamaha, akatuonyesha mpaka message. Hajaokoka, lakini akaonyesha message akasema, mimi niliota nitapata hili tatizo, nikamwambia mpaka mke wangu kwamba nitapata ajali. Imagine mtu ambaye hajaokoka anaona yule anavyoona, kwa sababu ana impact kwenye ulimwengu wa roho. Hawamzuii kuona. Unapozuiwa kuona, unatakiwa kuombea kuona. Kuna watu wanajua kabisa uko convicted ndani kwamba unatakiwa kuona, lakini hauoni. Ni kwa sababu hilo eneo limebeba majibu ya kesho yako. Jicho lako likawekwe huru kwa jina la Yesu. Nasema jicho lako likaone kwa jina la Yesu, ukapokee kuona kwa jina la Yesu. Wakati naongea hapa, naomba ufungue moyo wako, kuna nguvu Mungu anaachia. Wakati naongea hapa, nimeona kichwa cha nyoka kimepigwa, jicho lake limetoka. Naona kichwa cha nyoka kinapigwa, jicho lake limetoka. Naamuru nguvu za Roho Mtakatifu kwenye mapigo yako. Naamuru nguvu za Roho Mtakatifu kwenye mapigo yako hapo katikati.
Naamuru nguvu za Roho Mtakatifu kwenye mapigo yako katika jina la Yesu. Utakapopiga mara moja, ukawe kama umepiga mara 1000 katika jina la Yesu.
Rimashatarabakoriasika rikoriandarabasika. Sijui kama unajua kuyaombea maombi yako yawe na nguvu. Sijui kama unaombeaga sauti yako ya kiroho ikawe na eko za nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie Mungu, nataka kinywa changu kikafanane na kinywa cha malaika Mikaeli. Akitamka malaika wa shetani wameteketea. Mikaeli apigani kareti watu wa Mungu, anapigana kwa matamko. Ndio maana shetani alipoutaka mwili wa Musa alimwambia Bwana akukemee.
Alipomwambia Bwana akukemee, shetani hakuweza kuchukua tena mwili wa Musa. Yatamkie matamko yako yakawe na nguvu, kinywa chako kikabebe uungu. Samueli hakudondosha neno, inakuwaje sisi tunadondosha neno? Karamasata karamarandarabakoria kariandarabasata kariandarabasika, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Mtakatifu, vinywa vyetu vinaweza vikatembea na nguvu kama za kinywa cha Mungu mwenyewe. Ndicho anachotaka Mungu. Sijui yupoje, lakini ninavyomjua nitamwelezea. Ana roho nzuri kiasi cha kwamba anatamani tufanane. Unavyozidi kutakasa moyo wako, kinywa chako kinazidi kuwa na nguvu. Kinywa changu ni peni ya mwandishi stadi
katika jina la Yesu. Nasema tena, Biblia inasema kinywa changu ni peni ya mwandishi stadi, anayejua kuandika. Nimeiandika hatima yangu. Ni wakati wa wewe kuandika hatima yako. Kinywa chako ni peni ya kuandika kesho isiyo ya kawaida.
Ni kinywa ambacho kitaandika huduma isiyo ya kawaida. Unaweza usione maono, lakini umeshaandika kesho yako. Kinywa chako kimeiandika ndani ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa chako kimeandika ndani ya maombi. Watakatifu, great leaders have great habits. Any great leader, kiongozi yoyote mkubwa, kuna tabia ya tofauti anayo. Wengine utawashangaa kwa sababu umebahatika kuishi nao, lakini ndani yao it's because they are great, ndio maana wanafanya wanavyovifanya ambavyo wewe huviwezi. Umenielewa mtakatifu? Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Moja ya kiashiria kwamba mtu fulani ni great ni tabia ya tofauti ambayo watu wengi wanaomzunguka wanaishangaa. Lakini niwe specific, sio tabia mbaya. Ukiona una tabia ya kula ugoro sana, haimaanishi wewe ni kiongozi mkubwa. Hapana, wewe unapalilia kuni za motoni. Bwana Yesu asifiwe. Nasemea tabia fulani nzuri ambayo imepitiliza, ama tabia fulani unique ambayo inawashangaza wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi kukaa na watu ni wasafi mpaka mnawashangaa? Akitaka kula anafagia nyumba nzima, wakati ya nyumba na anachokula ni vitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akishatenga chakula anakiwekea feni hapo, anakifunika, anafagia nyumba yote, anadeki, alafu ndio anaenda kula. Unamuuliza kwa nini, anasema sitaki kula huku nakanyaga mchanga.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukifika ndani ukikuta maharage chini, ukikuta panya kafa, ukikuta nani, chips lazima ifunguliwe kwenye mfuko upige kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kachochee tabia yako ambayo ni great Mungu aliyoweka ndani yako. Usiruhusu wanaokuzunguka wakakatisha kitu unique Mungu alichoweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu watu ambao wamekuzunguka wakakufanya ukaona kabisa hii tabia ambayo ninayo, this great habit is pride. No, there's a difference between a great habit and pride. Umenielewa? Umenielewa mtakatifu? God is good all the times. Na mshangaa Mungu sana ibada ya leo, kila ninavyohubiri naona maono. Naona maji yanadondoshewa kama matone yanatibuka. Maji yanatibuka. Maji yakitibuka hivyo, maana yake ile pool ya Siloam malaika ameingia, ni wakati wa uponyaji wa uchumi wa mtu.
Ni wakati wa uponyaji wa uchumi wa mtu. Ni wakati wa uponyaji wa huduma ya mtu. Ni wakati wa uponyaji wa kitu kilicho ndani ya mtu. Kuna kitu chako kikikaa sawa ndani yako, kuna roho ndani yako ikishaamshwa, hautaweza tena kuacha, hautaweza kukaa bila kuomba, hautakaa bila kusoma neno, hautakaa bila kufanya kitu sahihi. Kila sehemu utapita huku na huku, uangalie wapi pameharibika ili ukarekebishe.
Ramasikariandorobo. Yes. My God. Ya Roho Mtakatifu yuko hapa. Pale pale ulipokaa kwenye kiti, naomba unisamehe. Naomba unitakase. Ramashakariarosika. Sema Yesu nitakase. Naomba unisamehe. Ninaufungua moyo wangu. Ninafungua moyo wangu. Ninaomba kwa damu ya Yesu nguvu zako rimasika. Kuna mtu atakaposema hivi ramashikiriandorobo. Kuna mtu anavyosema hivi ndio kitu ulichokuwa unakingoja muda mrefu, na hichi ndicho ulichokuwa unafumbwa, na Mungu ananiambia unapokiachilia, it is a very unique code. Yote ambaye yupo hapo kili neno, kuna kitu ndani yake atakayekipokea kwa majira
sahihi, ndivyo itakawa.
Isafishe mifupa yangu kwa damu ya Yesu. Kama pako ulivyokaa kwenye mifupa ya Eliya, koramashikiria ukahamia kwenye mifupa ya Elisha, mifupa ya Elisha ikafufua mtu. Ninaomba upako ule ule, pako ule ule, ramasikiriandoromokori. Sema tena ule ukae na mifupa yangu. Ndio hicho Mungu alikuwa anataka sasa hizi. Yes. Mungu ninaomba korimandarabakoria koramasikiriandorobo rimandorobokoria. Mungu ananiambia hichi kitu, ananiambia hichi kitu, ananiambia nikwambie tena. Elisha alikuwa na nguvu ndani ya mifupa, ndio maana zilikuwa haziishi. Elisha alikuwa na anointing in the bones. Kuna anointing inakaa ndani ya mifupa. Hii sio kwa ajili ya kila mtu, ila ni kwa ajili ya atakayeamini.
Kama alivyo kuhani aliye mbele yako, ndivyo ambavyo upo na wewe. Elisha leo amesimama hapa mbele, ana anointing kwenye bones, na sasa ninatamka ile anointing kwenye mifupa ikaje na kwako. Ikikaa ndani ya mifupa, pepo hawezi kukaa ndani ya system yako.
Ukikaliwa na nguvu za Mungu ndani ya mifupa, ramakoria ndarabakuriasika korimandarabasika
riko ramande riakandarabakoriasika karamandarabasika, ninatamka nguvu mpaka ndani ya fuvu, mpaka ndani ya uti wa mgongo. Ninatamka moto wa Mungu ukashuke mpaka ndani ya mifupa, ukashuke mpaka ndani ya mifupa. Inside your bones my brother, inside your bones my sister, inside my brother, inside bones mother. Karamanda karabakora karabayandarabasa, ninatamka sasa.
Yes. Yes. Anointing yako ni mifupa. Na pepo wanafyatuka saizi. Hawataweza kwa sababu imeenda mpaka kwenye mifupa, na humo ndio kwenye chimbuko la mwanadamu.
Humo ndio ndani kabisa. Pepo anaposema Yesu, huyo pepo hatakaa tena, hataweza kusala tena ndani yako, hata tena kukaa ndani ya mfupa wako.
Yes. Yes. Elijah had anointing inside the bones. Elijah had the anointing inside the bones. Elisha alikuwa moto ndani ya mifupa. Wengi tunataka moto utufunike nje, hatujui kwa nje vinagusa, lakini kwa ndani hakuna usae.
Moto ukichukia ndani ya mifupa hakuna uzimae. Wakilisha moto, wakikukana, wakikujia, wakikutumia maspai, wakikufanyia chochote kibaya ndani yako, moto hauzimi. Mifupa yako haizimi moto, roho haizimi moto, kwa sababu mifupa imeshikwa na moto. Yeyote anayekukatisha tamaa hawezi
Tamaa kitu kilicho ndani ya bone marrow, kwa sababu adoni na siri katika mifupa ya Elisha. Ndio maana maiti ilipodondosha juu ya mfa, maiti amka tena.
Ramakuya sikiria riko ya mandari kandarabasika sema hivi, mifupa ya Elisha ilikuwa imedondoshwa,
watu wakawa na vita, wakaona maadui wanakuja, wakachukua maiti
Karabasi.
Ilipochukua maiti wakidondosha kwenye kaburi la Elisha, ilipoidondosha kwenye kaburi, wajua maiti ile itawale itakuwa salama papo kuzika. Wakapita wanaokoa maisha, lakini walipotazama nyuma wakaona maiti anapata mbio, wakashangaa, nimemfufua Elisha. No, rest inside the bones. There is a mantle it has to rest inside your skull. Karamaraba, arababa, karara, karamandarabasita, karabababa, abababa.
Yes. God cannot create something he can't.
Mungu hawezi kuumba kitu ambacho hawezi kukitia nguvu. Hivyo hiyo mifupa yako rikorasika rikariamanda rikandabasika rikabakori. Kuna mtu toka kwenye ibada atapoanza kuomba kwenye gari lake, ataomba kwenye kimbani, mifupa yake itawaka karandarabasi karamanda bakoria kamanda barata kusemudio iliyo ndani ya kama kwa bon marsaka ukiwaka moto hawawezi tena, hawezi kukuzuia.
Anasema hasemi na watu, anasema Mungu ya mambo yake ya siri. Upo saizi usema na mtu, unasema Mungu ya mifupa yako, unasema na Mungu juu ya boma zako ikae moto, mwili wako moto masiki.
Ni kwa nini shetani anataka kushika chini? Ni kwa sababu kuna muda moto pungua. Hakikisha saa 24 moto waka yako, hakikisha saa 24 moto waka mifupani. Ninatoa sasa, ninatuma maono sasa, ninatoa kwa jina Yesu, ninaachilia maono sasa. Yoyote iona ya Yesu kuona karimandaraba kariarasika kariamandaria kariandarabasika.
Koramasiki. Kuna watu wataamka saa 8 ya usiku wa leo. Watakapoamka saa 8 ya usiku ya leo, watatamka hili neno: yuko wapi Mungu wa Elisha? Yuko wapi Mungu wa Elisha? Yuko wapi Mungu wa Elisha? Mbona nadhalilika kwenye uchumi? Mbona nadhalilika kwenye haya maisha?
Yuko wapi Mungu wa Elisha? Na watasikia kama koti limetoka mbinguni, kumbe ni koti la Elisha. Lilimtafuta Gehazi likamkosa kwa sababu ya tamaa ya pesa, kwa sababu tamaa ya koti cha shikaji yao litaona upe kwenye maisha yako, kwenye kila eneo tutaona
uti. Ramasiki ya ndorobokori koria masanda rabakoria shata rabasiki rima shata rabakoria sika riandorobori rama shika ria masiki riandaraba koria masika rimpa shata rapa siki riakori kwenye viganja vya mikono, ninatuma kwenye mifupa ya kiganja, ninatuma damu ya Yesu ndani ya mbavu, ninatuma damu ya Yesu ikaoshe uti wa mgongo, ili hiyo anointing inapoachiliwa, ili hiyo anointing kwenye magoti inapoachiliwa, ili hiyo anointing kwenye magoti inapoachiliwa, karamandorobokoriasika isikukose. Umefika wakati Mungu anataka kujitukuza, Yesu anataka kujitukuza kwa nguvu. Ikariamasikariandarabakoria. Yesu asipo present nguvu zake, hakuna kitu ambacho watu
watakiamini. Yes. Vitu vinavyokuzuia vinachomoka sasa kwa ndani. Pepo ama nguvu za giza walizokutumia, vitu vinatembea tumboni, nasikia kwa mtu vinachomoka, vinachomoka. Roho ya uchungu inachomoka, roho ya hasira inachomoka, roho ya ghadhabu inachomoka, vitu vinaachia, vinaachia hilo tumbo katika jina takatifu la Yesu. Yes.